Hili swali la kwamba je, point kwa klabu CAF huwa zinapatikana vipi? Hakika kwenye jukwaa hili la Mbwaduke Stats Sport Next Level tumeshaelezea mara kadhaa, lakini hata hivyo tunatambua baadhi yenu nyinyi watazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level ama mmesahau, lakini wengine ni wapya, kwa sababu jukwaa hili limekuwa likivutia maelfu ya watu kila uchao. Kwa sababu hiyo wapo wafuatiliaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level ni wapya na hivyo hawajawahi kulipata darasa hili kwa usahihi. Kwa sababu hiyo hatutaona taabu kurudia na kurudia na kurudia. Wewe ambaye unafahamu unaweza ukawaacha wengine ili wanufaike na darasa hili, lakini kama umesahau si vibaya na ukafahamu. Point CAF, points zinapatikana vipi? Points hupatikanaje? CAF zinapatikanaje? Hii ndo anwani yetu, kwa sababu ukijua namna pointi zinapatikana basi itakuwa rahisi kwako kutopelekwa pelekwa, kwa sababu vyanzo viko vingi sana juu ya taarifa za pointi za klabu. Vingine vinatoa ranks, mtiririko wa viwango vya ubora kwa namna wanayojua wao kwa vigezo vyao. Lakini hapa tutaangalia zaidi vigezo vya CAF, shirikisho la soka barani Afrika, ambao ndio custodian, ndio walezi, ndio wenye kusimamia mchezo wenyewe barani Afrika. CAF utaratibu wao, jambo la kwanza ni kwamba ili uingie katika viwango vya ubora vya CAF lazima timu ifuzu kwa hatua ya makundi ya michuano yake ya klabu ya CAF. Hapa tunazungumzia michuano ya CAF Champions League au CAF Confederations Cup, kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Timu ikishaingia hatua ya makundi ndipo pointi huanza kuhesabiwa. Hilo la kwanza. Lakini la pili muhimu, yani hizi dondoo muhimu naziweka hapa, dondoo muhimu. La pili ni kwamba ushiriki huo katika hatua ya makundi unazingatiwa katika misimu mitano. Misimu mitano. Kila mara misimu mitano ndio huzingatiwa katika kujua viwango vya ubora na si zaidi ya hapo. Kwa maana ipi? Timu inaweza ikawa iliingia hatua ya makundi lakini miaka 7 iliyopita haina faida yoyote katika vigezo vya CAF. Pointi zake zinakuwa zimeshapotea, zipo huko yenyewe inafikiria pointi zilizopatikana ndani ya misimu mitano. Na unapozungumzia misimu mitano, msimu uliopo unakuwa inclusive, yani unahusishwa nao. Kwa mfano hivi sasa unapohesabu misimu mitano, tunaanza kuhesabu msimu huu 2024-25 ni wa kwanza, 23-24 wa pili, 22-23 wa tatu, 21-22 wa nne, 20-21 ndio msimu wa tano kutoka hapa tulipo, kutoka msimu huu tukihesabu kurudi nyuma, ndio ambayo inahesabiwa na CAF. Kwa hiyo katika hii tunaangalia misimu mitano. Misimu mitano. Nilikuwa sijaandika hapa, sorry. Misimu mitano ndio inayofikiriwa, ndio inayohusishwa katika upangaji wa viwango vya ubora. Kwa hiyo kwa msimu hapa tunamaanisha sasa misimu hiyo ni itakuwa 2024, 2025, 2023, 2024. Tuandike kifupi 2024, halafu kutakuwa 2022, 2023, halafu msimu wa 2021, 2022, halafu msimu wa 2020, 2021. Kwenye misimu hii ndipo klabu kama imewahi kuingia hatua ya makundi inakuwa imepata points. Lakini jambo la tatu, je, pointi hizo klabu hiyo inashiriki michuano ipi? Ni CAF Champions League au tunasema CAF Confederations Cup. Hii ni jambo muhimu la kujiuliza katika ugawaji wa pointi, kwa sababu pointi zinazopatikana katika ligi ya mabingwa barani Afrika ni tofauti na pointi zinazopatikana katika kombe la shirikisho. Ukishatambua hayo, sasa inakuwa rahisi kujua pointi zinapatikanaje. Kwa mfano katika kombe la shirikisho hapa sasa tuanze kuweka hapa vizuri. Hapa ni CAF Champions League kama tulivyotoka kuiandika hapa, CAF Champions League, halafu hapa ni CAF Confederations Cup, kombe la shirikisho. Kwenye CAF Champions League timu kama imeingia hatua ya makundi, kwenye makundi maana huwa kuna timu nne. Michuano ikishafanyika baada ya mechi 6 kuchezwa kwa kila timu, basi timu ile inayomaliza mkiani, kwa maana ya timu inayomaliza katika nafasi ya 4 hii katika ligi ya mabingwa barani Afrika, inapata pointi 1, pointi 1. Lakini timu inayomaliza ya nne, yani mkiani katika kombe la shirikisho, inapata pointi 0.5 points, ama tuseme nusu kwa lugha nyingine, ndio hiyo 0.5. Lakini inayomaliza ya tatu katika kundi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika inapata pointi 2. Lakini inayomaliza nafasi ya tatu, yani ya pili kutoka mkiani katika kombe la shirikisho, inapata pointi 1. Timu inayomaliza nafasi ya pili na ya kwanza, ya kwanza na ya pili, hizi ndizo ambazo zinafuzu kwa hatua ya robo fainali zikiwa zinapata pointi 3 katika ligi ya mabingwa na zinafuzu hatua robo fainali. Hapa ndo tunaita robo, inakuwa zinapata pointi 3. Lakini kwenye kombe la shirikisho ya pili na ya kwanza, hizi ya pili na ya kwanza zikimaliza katika kombe la shirikisho katika nafasi ya pili na ya kwanza, ambayo pia ndio tunaita robo kwa sababu inakuwa imefuzu kwa hatua robo fainali kombe la shirikisho, zinapata pointi 2 kila moja. Hii ni robo, kila moja inapata pointi 2. Timu ikifika nusu fainali ligi ya mabingwa, nusu fainali inapata pointi 4 katika ligi ya mabingwa. Kwenye kombe la shirikisho nusu fainali ni pointi 3. Ikifika fainali ligi ya mabingwa ni pointi 5. Kombe la shirikisho fainali ni pointi 4. Bingwa ligi ya mabingwa, bingwa anapata pointi 6, kombe la shirikisho anapata pointi 5. Hizi mtiririko huu ni muhimu sana kufahamu kwa sababu ndio unaosaidia, ndio msingi wa kupata idadi ya points kwa timu inazozipata. Kwa hiyo tumeshaona ya nne, ya tatu kwa maana ya pili kutoka mkiani anapata pointi 2 na kadhalika mpaka bingwa. Mpaka bingwa hapa tumetoka kuonyesha pointi 6 kwa ligi ya mabingwa, pointi 5 kwa kombe la shirikisho. Hili ni muhimu sana ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Kama umeshika vizuri juu ya mtiririko wa pointi zinavyotolewa, ni muhimu sana, itakufanya wewe uweze kuhesabu mwenyewe kwa kujua klabu ipi imeishia hatua ipi kwa mwaka upi. Lakini turudi nyuma kidogo kwenye hii misimu sasa. Kwa watu wa hesabu hapa tunawakumbusha ile factorial notation. Factorial notation ile inaandikwa kwa mfano hapa tunazungumzia misimu mitano, tunaweka 5 ambayo itakuwa inapungua 5 4 3 2 mara moja. Anyway, sio hapa, sio kwa ajili ya watu wa hesabu. Tunaenda kwenye kuhesabu kwenye kuona pointi zinapatikana vipi. Katika msimu uliopo kuna kitu tunaita coefficient number ya kuzidishia. Zile pointi ambazo timu hupata kulingana na nafasi iliyomaliza kwenye kundi lake, kama ni ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho, kuna namba tunazidishia. Hiyo namba ni ipi? Kwa msimu uliopo, kwa mfano hivi sasa tupo msimu wa 24-25, kizidishio ni 5. Kwa msimu wa nyuma yake, hapa tunazungumzia 23-24, kizidishio ni 4. Wa nyuma yake kizidishio ni 3, wa nyuma yake kizidishio 2, wa nyuma yake kizidishio 1. Hapa maana yake ni nini? Ukiangalia klabu X, klabu mojawapo, unaangalia iliishia hatua ya makundi, jibu ndio. Iliishia hatua ipi? Kama ilimaliza mkiani, kwa mfano kwenye ligi ya mabingwa imepata pointi 1. Sasa unajiuliza, ilipoingia hatua ya makundi na kumaliza mkiani, ilikuwa msimu upi kati ya mitano iliyopo? Ukiwa ni msimu huu, maana tutazidisha mara 5. Lakini kama ilikuwa ni msimu uliopita, tutazidisha mara 4 na kadhalika. Halafu mwisho wa siku zile pointi zinajumlishwa zote, ndipo tunajua timu fulani ina pointi fulani hivi sasa. Wacha tuende kwa mifano halisi. Cha msingi tukumbuka, msimu wote uliopo pointi zinazopatikana wanazidisha mara 5. Alafu wa nyuma yake mara 4, wa nyuma yake mara 3, mpaka ule wa 5 kwa hesabu kuanzia uliopo kule wanazidisha mara 1. Kwa hiyo unaanzia 5 unashuka 5 mara 4 mara 3 mara 2 mara 1. Twende kwa mfano wa klabu zetu zinazotuwakilisha hivi sasa kimataifa. Kwa mfano tuchukulie Simba. Simba ukitaka kujua pointi zake, kabla hata kwenda CAF kuona wamekokotoa vipi, wewe mwenyewe unaweza ukafanya kama ifuatavyo. Jiulize, katika misimu hii mitano, anza kuhesabu. Msimu wa 2021, je, Simba walifika hatua ya makundi michuano ya klabu ya CAF kwa maana ya ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho? Jibu ndio. Je, msimu huu 2020-21 Simba walifika hatua makundi michuano ipi? Tunakumbuka vizuri ilikuwa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Walipofika katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2021, Simba walishia hatua gani? Tunakumbuka walishia hatua ya robo finali, wakatolewa na Kaizer Chiefs kwa kufungwa 4-0 Afrika Kusini kwa Mkapa, wakashinda wao 3-0. Jumla ya matokeo wakatolewa 4-3. Sasa kama walishia robo finali msimu huu, maana yake ni kwamba tunajiuliza robo finali ligi ya mabingwa pointi ni ngapi? Tunakumbuka robo finali ligi ya mabingwa ni pointi 3. 3.
Lakini 3 hapa tunazungumzia msimu wa 20-21 itakuwa ni 1 mara 3, kwa sababu msimu huu kizidisho chake ni 1. Pointi walizopata Simba ni 3 kwa sababu walifika hatua robo finali. Kwa hiyo Simba msimu huu wana pointi 3. Tunajiuliza tena 21-22 Simba walishia hatua gani na michuano ipi? Walishiriki kombe la shirikisho, waliishia hatua robo finali, wakatolewa na Orlando Pirates kwa penalti. Ni msimu wa 21-22. 21-22 kizidisho chake ni 2. Lakini Simba walishia robo finali. Robo finali kombe la shirikisho ni pointi ngapi robo finali? Hapa tunaona ni 2 2. Kwa hiyo 2 kwa msimu tunazidisha mara 2 itakuwa pointi 4. Kwa Simba msimu alipata pointi 4. Huu msimu wa pili sasa. Tunahesabu misimu mitano mpaka huu uliopo. Tuendelee. Msimu wa 22-23. Je, Simba walifika makundi katika michuano ya klabu ya CAF? Ndio. Michuano ipi? Ilikuwa ligi ya mabingwa, wakaishia robo finali, wakatolewa na Wydad Casablanca kwa penalti baada ya kwa Mkapa Simba kushinda 1-0. Kule Morocco uwanja Mohamed wa 5 Simba walifungwa 1-0. Kwenye penalti Simba wakatolewa. Kwa hiyo msimu huu ambao kizidisho chake ni 3, Simba walifika robo finali ligi ya mabingwa ambao ni pointi ngapi? 3. Kwa hapa itakuwa 3 mara 3. Simba hapa akapata pointi 9. Sawa, tunakuja msimu wa 23-24 ambao kizidisho chake mara 4. Simba waliingia makundi michuano ya CAF? Ndio. Ipi? Ligi ya mabingwa. Wakaishia hatua ipi? Robo finali. Walicheza dhidi ya Al Ahly ya Misri kwa Mkapa wakafungwa 1-0, Misri wakafungwa 2-0. Jumla wakatolewa 3-0. Kwa hiyo Simba waliishia robo finali. Robo finali ligi ya mabingwa ni pointi ngapi? 3. 3 hapa kizidisho chake ni 4. Kwa hiyo mara 3 mara 4 Simba hapa akapata pointi 12. Tunaendelea msimu huu. Msimu huu wa 24-25 Simba wameingia makundi? Ndio. Wapo hatua gani? Bado mechi moja, lakini tayari washaingia hatua robo finali. Robo finali michuano ipi? Kombe la shirikisho. Kombe la shirikisho robo finali, kombe la shirikisho ni pointi 2 katika kombe la shirikisho. 2 kwa msimu huu kizidisho chake ni 5. Kwa hiyo 5 mara 2 pointi 10. Kwa hiyo tukitaka kujua pointi walizonazo Simba hivi sasa tunachukua 10 jumlisha 12 jumlisha 9 jumlisha 4 jumlisha 3. Ukijumlisha vizuri ndipo tunapata ile pointi 38 walizonazo sasa Simba. Yanga hivyo hivyo tutafanya hivyo hivyo. Tunajiuliza 2021 Yanga walifika makundi? Jibu no. Kwa hiyo pointi 0, hawana pointi. 21-22 Yanga waliingia makundi michuano ya klabu ya CAF? No, Yanga hakufika makundi shirikisho wala ligi ya mabingwa. Kwa hiyo pointi za Yanga 0. Kwa hapa tuna 0 ya Yanga jumlisha 0 nyingine. Tunakuja msimu wa 22-23. Tunajiuliza 22-23 Yanga walifika hatua makundi michuano ya CAF? Ndio. Ipi? Kombe la shirikisho. Wakafika hatua ipi? Fainali. Wakakutana na USM Alger kwa Mkapa. Mechi ya kwanza Yanga wakafungwa 2-1. Mechi ya marudiano kule Algeria Yanga wakashinda 1-0. Matokeo ya jumla yakawa 2-2. Kanuni za CAF, matokeo yanapokuwa sare inaangaliwa bao la ugenini, faida bao la ugenini ikawabeba USM Alger wakatoa ubingwa. Kwa hiyo Yanga walifika fainali msimu wa 22-23. Fainali kombe la shirikisho ni pointi ngapi? Tunaangalia fainali shirikisho ni pointi 4. 4 kwa msimu wa 22-23 kizidisho chake ni ngapi? 3. Kwa hiyo hapa kuna jumlisha 3 mara 4. Kwa hiyo hapa Yanga walipata pointi 12. Tunakuja 23-24 msimu uliopita. Yanga waliingia makundi? Ndio. Michuano ipi? Ligi ya mabingwa. Wakaishia hatua ipi? Robo finali. Wakatolewa na Mamelodi Sundowns 2-0 kwa Mkapa, 2-0 kule Afrika Kusini Pretoria. Mikwaju ya penalti Yanga wakatolewa 3-2. Kwa hiyo msimu wa 23-24 Yanga walifika robo finali ligi ya mabingwa. Robo finali ligi ya mabingwa tumeona hapa ni pointi 3. 3 kwa msimu uliopita kizidisho chake ni 4. 3 mara 4 12. Kwa hiyo Yanga kulikuwa na pointi 12 nyingine. Mshaona? Halafu msimu huu unaoendelea 24-25. 24-25 Yanga bado hawajamaliza mechi yao ya mwisho hatua ya makundi ambao watacheza dhidi ya MC Alger Jumamosi. Lakini hivi sasa kwenye msimamo wa kundi Yanga ni ya tatu kwa sababu ya mkiani ambao ni ya nne ni TP Mazembe. Inayoongoza kundi hivi sasa ni Al Hilal Omdurman ya Sudan yenye pointi 10, iliyofuatia ni MC Alger ya Algeria yenye pointi 8. Yanga inashika nafasi ya tatu na pointi 7. Tukiangalia status, hadhi ya sasa kabla ya hiyo Jumamosi, Yanga wako nafasi ya tatu katika msimamo na hawataporomoka kwa sababu TP Mazembe hakuna namna wakichomoka kule mkiani. Kwa hiyo nafasi walionayo hivi sasa Yanga, kama ndio tunahesabia kujua pointi zao, ni nafasi ya tatu. Nafasi ya tatu kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, tumeona nafasi ya 4 ni pointi 1, nafasi ya tatu ni pointi 2. Kwa hizi pointi 2 kwa msimu huu tunazidisha mara ngapi? Itakuwa tunazidisha mara 5. Kwa hiyo itakuwa 2 mara 5 10. Kwa hiyo Yanga hapa tunajumlisha pointi 10 ili kujua pointi walizonazo sasa. Utagundua Tayari tumeshamaliza misimu yote mitano. 0 jumlisha 0 jumlisha 12 jumlisha 12 ni 24, 24 jumlisha 10 unapata pointi 34. Ndio maana hivi sasa Yanga ni klabu ya 10 kwa ubora barani Afrika ikiwa na pointi 34. Ya kwanza ni Al Ahly, tulitaja katika orodha kwenye kile kipande kingine cha presentation yetu. Al Ahly wanaongoza namba 1, wana pointi 73. Namba 2 Esperance de Tunis ya Tunisia ina pointi 57. Ya tatu Mamelodi ya Afrika Kusini ina pointi 47. Ya nne Zamalek ya Misri yenyewe ina pointi 42. Ya tano Wydad Casablanca ya Morocco ina pointi 39. Ya sita Mnyama Simba ina pointi 38. Ya saba ni USM Alger ya Algeria ina pointi 37. Ya nane ni RS Berkane ya Morocco nayo ina pointi 37, lakini inakuwa imezidiwa na USM Alger kwa sababu USM Alger pointi zake imevuna kwa karibuni zaidi pointi nyingi kulinganisha na RS Berkane. Halafu ya tisa ni CR Belouizdad ambayo yenyewe ina pointi 36. Ya 10 Yanga ya Tanzania imefikisha kuwa ya 10 kwa ubora barani Afrika kwa sababu hivi sasa ina pointi 34. Kufika Jumamosi wakati itakapocheza dhidi ya MC Alger, Yanga inayo fursa na uwezo wa kuongeza pointi zake. Endapo itashinda, Yanga itamaliza katika nafasi ya pili kwenye kundi lao la A, juu hapo Al Hilal Omdurman. Yanga watakuwa katika nafasi ya pili, lakini tunajua timu mbili za juu ndizo zinazofuzu robo finali katika ligi ya mabingwa, zinapata pointi 3. Kwa hiyo Yanga pointi zake zitakuwaje pindi ikishinda dhidi ya MC Alger? Ni pointi 3 kwa utaratibu ule ule, tutazidisha mara 5 itakuwa pointi 15. 15 tutajumlisha pointi 24 ilizoingia nazo msimu huu, itakuwa 15 jumlisha 24 inakuwa pointi 39. Nisikuchanganye, naposema 24 si hizi 12 jumlisha 12, kwa sababu hizi 10 za msimu huu. Kufikia Jumamosi kama Yanga inafika robo finali, hatuhesabu 10 ndio tutaweka 15, kwa sababu itakuwa 3 mara 5 15. Hapo ipo 10 kwa sababu ni ya 3 kwenye msimamo ambao ni pointi 2 mara 5 10, ndio maana tumeweka 10, ukijumlisha na hizi 24 zinakuwa 34. Kwa hiyo ikifika Jumamosi baada ya mechi yao na MC Alger ikishinda, hii 10 inaondoka, inakuwa ni 3 mara 5 15, tunajumlisha hizi 24 inakuwa 39. Kwa hiyo Yanga itakuwa na pointi 39. Nadhani imeeleweka vizuri. Lengo langu ilikuwa kukuonyesha namna gani viwango vya ubora vinapatikana, pointi zinapatikana vipi, kwa sababu mwisho wa siku pointi zinazovunwa na kila timu miongoni mwa klabu zote kutoka mashirikisho wanachama wa CAF barani Afrika, kila klabu pointi zake zinajumlishwa za misimu mitano kuanzia msimu uliopo, halafu zinawekwa pale kwa mtindo wa kupungua, tunasema descending order. Ya juu ndio inaitwa ya kwanza, yenye pointi zinazofuatia ya pili, mpaka na kadhalika mpaka chini. Kama timu haijawahi kuingia hatua ya makundi kombe la shirikisho wala ligi ya mabingwa, haina pointi, haiingii katika orodha ya viwango vya ubora. Faida yake nyingine ni nini? Faida nyingine ni kwamba pointi za klabu zote zinazopatikana zinakwenda katika kapu kuu la nchi husika miongoni mwa nchi wanachama, yani kwenye ligi husika ambako timu hiyo inashiriki. Kwa mfano, ligi kuu Tanzania bara hivi sasa pointi zake zikoje? Hapa tunapozungumza kuna pointi 34 za Yanga jumlisha pointi 38 za Simba, inakuwa jumla pointi ngapi hizo? 72, kwa sababu 34 jumlisha 38 za Simba inakuwa pointi 72. Lakini tunahesabu misimu mitano. Katika misimu mitano ipo klabu nyingine ya Tanzania pia iliingia makundi, Namungo FC. Msimu wa 2020-2021 Namungo aliingia hatua makundi kombe la shirikisho, wakamaliza mkiani. Kwa hiyo walipata 0.5 msimu wa 2020-2021. 2021 tunakumbuka kizidisho chake ni 1. Ndio msimu wa 5 kurudi nyuma tukihesabu. Katika ile mara 5, mara 4, mara 3, mara 2, mara 1 msimu wa 2021.
2, 1, start.
Hakika hivi ndivyo ambavyo points hupatikana kwa mujibu wa taratibu za shirikisho la soka barani Afrika CAF. Na hivyo utaona siku ya Jumamosi kwa Mkapa ni vyema kwa Watanzania wote kujitahidi kujitokeza kwa wingi, kwa wale walio karibu na uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, wale walio Dar es Salaam kujitokeza kwa wingi, na hasa wanayanga wenyewe, ili kuhakikisha wanaipa support Yanga, wanawapa nguvu wachezaji wa Yanga, lakini pia sala, dua na maombi kwa wale walio mbali kuhakikisha wachezaji wanaamka vizuri, wanatekeleza vyema mipango kazi ya Mwalimu Sead Ramovic ili washinde. Kumbuka ushindi wowote ule utaivusha Yanga kwa hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, na mwisho wa siku watajiongezea point, watapanda wao na taifa litazidi kuwa na pointi nyingi, na hivyo kujihakikishia kuwa na wawakilishi wanne katika kila msimu. Ikumbukwe ligi bora 12 kwa mujibu wa taratibu za CAF ndizo hupata kibali cha kuwakilishwa na timu 4 kwenye michuano ya CAF.